Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, unayemwangalia mbele yako ni mimi Mwalimu Lamson Imani, nikuletea mkate wa siku ya leo. Na mkate wetu wa siku ya leo unaenda kutoka kwenye kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora, ile sura ya kwanza mstari wa 6. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza ule mstari wa 6. Na ujumbe wetu au mkate wetu unasema sikulilinda shamba langu. Unasema sikulilinda shamba langu. Naomba tusome mistari hiyo ya Wimbo Ulio Bora, huo mstari wa 6. Biblia inasema, msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Huyu ni kijana ambaye anazungumza na mpenzi wake. Ni kijana wa kiume ambaye anazungumza na mpenzi wake. Inaonekana hawa watu walikuwa wamepoteana kwa muda fulani, na ghafla sasa wanakutana. Binti anamwona yule mpenzi wake, anamuuliza, Bwana, kwa nini, mbona kama vile umebadilika? Kijana anaanza kujitetea, anasema, usinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, nina mabaka mabaka, usinichunguze, usiniangalie, usijiulize ulize kwa nini nimekuwa mweusi sana, kwa nini nimechakaa sana, kwa nini nimechoka sana, kwa nini nipo hoi hai sana. Usinichunguze hivyo, wala usinihukumu kwa hilo. Kwa nini? Anasema kwa sababu jua limeniunguza, jua limemuunguza. Yes. Kwa nini? Anasema wana wa mama yangu walinikasirikia, baada ya hapo waliniweka niwe mlinzi, niwe mlinzi wa shamba la mizabibu. Wana wa mamangu wakanikasirikia, baada ya hapo wakaniweka niwe mlinzi wa shamba la mizabibu. Ndiyo, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Mpenzi msikilizaji, nahitaji niongee na wewe kwa habari ya shamba lako na shamba la jirani yako. Niongee na wewe kwa habari ya maono yako na maono ya mtu mwingine. Niongee na wewe kwa habari ya ndoto yako na ndoto ya mtu mwingine, wito wako na wito wa mtu mwingine. Hapo ndipo nahitaji niongee na wewe mpenzi wangu mtazamaji. Ni kwamba huyu kijana alitaabika kwa ajili ya shamba la watu wengine. Huyu kijana umri wake ulikuwa umeenda, mvi zimeanza yamkini kuonekana kichwani, lakini yupo kwenye shamba la mtu mwingine. Umri umeenda, umri umesogea, imekuwa ni jioni ya maisha yake, bado amebaki kwenye shamba la mtu mwingine. Ghafla anakutana na mpenzi wake, ghafla anakutana na wale ambao amesoma nao, ghafla anakutana na wale ambao wamekuwa ni marafiki enzi zao za nyuma.
Amelinda shamba la wengine, lakini anasema shamba langu mwenyewe sijalilinda. Riakantaraba. Hapo sasa ndipo pabaya zaidi. Amefanikiwa kulinda shamba la wengine, ametumikia maono ya wengine mpaka sura imechakaa, mpaka amezeeka, hana nguvu tena. Lakini bahati mbaya ni kwamba kumbe na yeye alikuwa na shamba la kwake. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba kila mtu ana kitu Mungu amempatia kila mtu kitu ambacho Mungu anakusudia kimtoe huyo mtu mahali alipo kumpeleka mahali pengine, hatua aliyo kumpeleka hatua nyingine. Kila mtu ana kitu. Huyu ndugu alikuwa ametumikia shamba la wengine, lakini shamba lake lilikuwa limeharibiwa, limechakaa, mizabibu imeibwa, halijatunzwa, lina magugu, kwa sababu amekaa anafanya kazi kwenye shamba la mwingine. Lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba ili shamba ambalo ni la mwingine alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana. Riakantaraba. Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi kwa bidii, anafanya kazi asubuhi mpaka jioni, na jua linampiga, hapumuziki, halali vizuri, hali vizuri, hanywi vizuri, havai vizuri, kwa sababu anatumikia maono ya wengine, na jua limempiga, ameungua, amechakaa, hana kitu, umri umeenda, lika imeenda, amezeeka, hana kimilikicho, hakuna sote chenye maana kwenye maisha yake. Kwa nini? Amelinda shamba la wengine, amelinda kazi ya wengine. Mpenzi wangu mtazamaji, ni kwamba huyu mtu alikuwa amefanya kazi ya wengine kwa bidii, lakini mshahara ambao alikuwa anapewa, ujira ambao alikuwa anapewa ulikuwa hauwezi kukidhi mahitaji yake. Kwa nini? Kwa sababu angekuwa na ujira mkubwa, basi na yeye angeajiri wafanyakazi walinde shamba lake. Kwa hiyo pesa ambayo alikuwa anaipokea, mshahara ambao, posho ambalo alikuwa analipokea lilikuwa haliwezi kuendesha maono yake. Umri umeenda, lika imeenda, amezeeka. Ghafla anakutana na marafiki zake, ghafla anakutana na mpenzi wake, anasema kwa nini umebabuka? Mbona umekuwa mweusi? Kijana alikuwa mweupe, alikuwa ni handsome, alikuwa na ng'aa, sura nzuri, lakini kwa sababu ya utumwa wa kazi za wengine alizeeka, alipauka mpaka akawa mweusi na amejaa visingizio. Anasema wala sio mimi bali ni ndugu zangu. Sikiliza, hauna sababu yoyote ambayo inaweza kuverify au kukupa uhalali wa kushindwa kama ambavyo umeshindwa. Hauna yeyote wa kuweza kumlaumu kwamba umekuwa hivyo kwa sababu ya baba, kwa sababu ya mama, kwa sababu ya anko, kwa sababu ya bibi, ya babu. No, no, no. No excuse. Mtu wa kwanza wa kuwajibika juu ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Mtu wa kwanza wa kuwajibishwa, kuchapa viboko, wa kuadhibiwa na kupongezwa pale umefanya vizuri ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Alijaribu kuruka na kujitetea kwamba sio mimi bali ndugu zangu, lakini bado mpenzi wake hakumwelewa. Alibabuka, Hali ni mbaya, hali vizuri, havai vizuri, hali ni ngumu, amejaa presha, uzee umeingia, amejaa presha, hakuna maongezeko, hakuna chochote, kisa maono ya wengine. Mpenzi mtazamaji, bora ubabuke, bora uumie, bora uzeeke, bora usile vizuri, usivae vizuri, lakini tumikia maono yako. Tumikia maono yako. Hata kama upo kwenye kundi moja lina maono ya ujumla, kubali kutumikia maono ya pamoja bila kuua maono yako. Huyu ndugu alikubali kutumikia maono ya wengine na kusahau maono yake. Hilo ndilo kosa. Sio kosa kuajiriwa, sio kosa kutumikia maono ya wengine. Kosa ni kwamba unatumikia maono ya wengine huku umesahau maono yako. Shamba lako linaharibiwa huku unababuka kwenye shamba la mtu mwingine. Hapo sasa ndipo kuna kilio. Hapo sasa ndiko hakuna tumaini la kuendelea tena juu ya maisha yako. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nikushauri tu kwamba usiache maono yako. Vile unatumikia maono ya wengine, lakini kila siku kuwa na kitu cha kufanya juu ya shamba lako, juu ya ndoto ulionayo kwenye maisha yako. Na Mungu akubariki. Huu ndio mkate wetu wa siku ya leo. Kula vizuri na jamaa, rafiki na ndugu wengine. Na ungependa kupokea mikate hii kila leo, kila siku, waweza kutumia neno mkate kwenye namba hizo ambazo zinapita hapa chini. Waweza kutumia neno mkate kwenye namba hizi. Hivyo sasa utaanza kupokea mikate hii moja kwa moja kwenye inbox yako kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia ukihitaji maombi na maombezi, mashauri mbalimbali, waweza pia kunipigia simu kwenye namba hizi hapa chini. Ni mimi Mwalimu Lamson Imani, nikutakie siku njema, ubarikiwe kwenye kazi za mikono yako, na Mungu aliye juu awe pamoja na wewe, akufanikishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.